Ya, mambo vipi mtazamaji wa Tbr24 Media? Bwana, crew nzima ya Sports 24 ya Tbr24 Media hii leo imekita kambi katika stendi kuu ya zamani hapa mkoa wa Tabora. Kubwa zaidi ni kwenda kupiga stori na mashabiki kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga ama Yanga dhidi ya Simba, ambao mchezo huo utachezwa kule visiwani Zanzibar, wengi wakisema ni marashi ya karafuu kwa maana mchezo ndipo ambapo utaenda kuchezwa. Ambaye anakualika kwenye show hii nzima, jina langu mimi ni Elia Daniel the Ani Voice, lakini nyuma ya kamera ni Juma Ali. Let's go. Na mambo vipi?
Safi.
Fresh.
Safi. Kwa majina naitwa Ramadhani Salum, ni mshabiki wa Simba.
Wewe shabiki wa Simba kindakindaki?
Tena sana kabisa.
Una miaka mingapi umeanza kushabikia Simba?
Yaani toka nizaliwe, yani nakuwa najitambua ni mshabiki wa Simba.
Bwana, kesho ndo dabi ya Kariakoo. Watu wameisubiri kwa hamu sana. Kesho mnyama anatokaje?
Kesho yani sisi tuna yetu jambo ni moja tu. Yani lazima kesho tutoe nani utani huu kwa kila siku tunapigwa mpaka mara sita sasa hivi. Ndio imekuwa nyimbo mara kidogo sasa hivi wapo wanatuambia mara saba mara saba. Kesho lazima tuvunje huo ukimya.
Kitu gani ambacho kinakushawishi zaidi ya kwamba mnyama Simba kesho lazima ashinde?
Sisi bana, kwa yani tuseme tu endapo tumefanya vibaya hatua ya makundi, ila kwa sasa hivi tumeanza kujipata taratibu. Mtani wetu tunamuona kabisa kuna sehemu papo ambapo panavuja.
Umekiangalia kikosi chako chini ya Steve Barker, ni nani ambao unaona kabisa Yanga lazima wapate tabu kumkaba?
Pale bana tuna watu kama wawili, sio mmoja tu. Kuna mtu yupo anaitwa Aula na kuna mtu anaitwa Ibasi Gay. Pale lazima mabeki wa Yanga pembeni wapate tabu sana.
Yanga anakufa ngapi kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu mimi namuona Yanga anaenda kufa goli 2 bila.
Yeah, bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Wanakuita nani mitaa hii?
Alexi. Boda boda.
Alex mwenyewe.
Alexi mwenyewe boda boda yani.
Bwana, kesho ndo dabi ya Kariakoo. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mnyama Simba.
Mnyama.
Mnyama kabisa hii, haipingwi. Kindakindaki.
Watani wamesema kwamba mara sita mfululizo hujafanikiwa kupata ushindi. Kesho matokeo yapoje?
Kesho tunavunja undugu. Hatunaga sisi urafiki. Kesho tuna mkanda mbili mtani. Sisi tuna wachezaji wazuri. Kesho tuna Lubasagei, tuna Innocent, kuna mwalimu pale Kamba. Kesho lazima atakula nyingi, utani unaisha.
Kitu gani ambacho kinakushawishi zaidi ya kusema kwamba mnyama Simba kesho lazima ashinde?
Kikosi kiko vizuri, wachezaji wako sawa, yaani muda wote, yani mimi naelewa ushindi upo, ushindi upo muda wote. Yaani kesho tuna wakanda mbili kavu.
Sawa bwana, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Yes, niko tena hapa na shabiki mwingine ambaye naye ataenda kuzungumza. Bwana, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje mjomba?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Safi kabisa, nakuona.
Ah, mimi nimetulia.
Ya, unaitwa nani?
Mimi naitwa King Kiba alimaarufu.
King Kiba, tuambie wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga?
Yanga damu mwananchi.
Au sio?
Ya.
Kesho ndo dabi ya Kariakoo na maneno mengi sana yamezungumzwa mtani ya kwamba mara sita sasa kesho ndo wanaanza kupata ushindi. Vipi nyie mashabiki wa Yanga?
Hilo ni dua la kuku. Dua la kuku siku zote waga alimpati mwewe. Na sisi hapa ndo mwewe wenyewe. Kwa wenyewe ni kuku. Dozi iko pale pale. Tunapiga tulipoishia.
Kitu gani ambacho kinakusukuma zaidi ya kusema kwamba Yanga anashinda?
Kwanza tuna confidence, tumetoka kushinda mchezo uliopita, wao wametoka kutoa sare. Kwa hiyo wanakuja hapa wana pressure. Wanakuja kwenye dabi wana pressure. Si wakati tunakuja kwenye dabi tunahitaji matokeo yote yale. Wenyewe wana force wapate ushindi ili wajiweke vizuri. Mpaka saizi tumewazidi point 5 gap, ambapo tukishinda zitakuwa point 8. Kwa hiyo wanakuja wanataka sare kwa nguvu, ambapo wanataka ushindi, wanataka sare. Sisi matokeo yote yale yanatubeba. Kwa hiyo waje vyovyote vile, kipigo kiko pale pale. Tunapiga tulipoishia.
Lakini kuna maneno ya kwamba Yanga hachezi vizuri. Hizi kauli mmezichukuliaje nyewe kama mashabiki wa Yanga na ikilinganishwa kesho ndo dabi?
Ni kawaida. Kawaida kwenye mchezo huu, mpira wa miguu una matokeo matatu. Kuna kushinda, kutoa sare, umeona, na kufungwa. Kwa inapotokea labda unacheza vibaya lakini unaokota point 3, wewe sio mbaya. Ni ule tu upepo wa mpira wa miguu. Lakini tumewasikia hayo maneno, wameongea sana tu, na sisi tukataka tuwaoneshe sasa ukubwa wetu. Walivyosema tunacheza vibaya, tunaenda kukutana na JKT tukamchapa chuma 5.
Umeona? Kuja kunyosha maelezo kwamba tunacheza vibaya lakini tuko vizuri.
Sawa bwana, nikushukuru sana. Lakini pia hapa nipo na shabiki mwingine wa Yanga naye bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Fresh.
Uko poa?
Wanakuita nani mitaa?
Eh?
Wanakuita nani?
Pacome.
Pacome.
Eh.
Yeah, bwana inaonekana wewe ni mwana Yanga kindaki ndaki.
Sana.
Tuambie kesho ni dabi ya Kariakoo. Mashabiki wa Yanga mna imani kiasi gani na timu yenu kupata ushindi kesho dhidi ya mnyama mkali Simba?
Tuna 100% za kushinda.
Kwa nini 100%?
Kwa sababu tuko vizuri.
Yaani kitu gani pengine ambacho kinawasukuma zaidi mnasema mko vizuri na kesho mtashinda dhidi ya Simba?
Kwanza tuna kikosi bora, wachezaji bora. Alafu naamini kwa 100% zote na asilimia za kushinda, kupata ushindi.
Simba kesho anakufa ngapi kama nyie mashabiki wa Yanga mnavyosema?
3 kuendelea.
3.
Kuanzia 3.
Yes. Ningependa labda unipangie kikosi cha Yanga ambacho wewe unatamani kikianza unaona hapa Simba shughuli ni ngumu.
Kwa mimi Jobu, Baka, alafu kuna Mwenda, kuna Zimbwe Junior, kuna Damaro, kuna Abuya, alafu kuna nani huyu Mudasi, alafu kuna Pacome, kuna Nzengeli.
Una hakika? Una hakika kianza hao shughuli imeisha.
Imeisha, tena imeisha mapema tu. Mapema imeisha hiyo.
Sawa bwana, mimi nikushukuru. Uzuri bado hapa tupo na mashabiki mbalimbali wa soka. Huyu ni shabiki wa Yanga. Ngoja nipige tena story na mashabiki wengine hapa. Habari yako?
Salama, kwema kwema.
Safi kabisa.
Naam.
Yes, mwambie yule ambaye anakutazama sasa hivi pale, wewe ni unaitwa nani na ni shabiki wa timu gani?
Hussein Ibrahim Chirwa.
Unaitwa nani?
Hussein Ibrahim Chirwa. Zawadi hapa itoka Dodoma hii hapa. Bungeni. Zawadi kwa ajili ya wana Simba wamenipa zawadi hapa. Kwa hiyo Simba kesho analia. Nilipewa zawadi imetoka bungeni, simu hivi hivi ilivyo. Hivi hivi ilivyo simu yangu imetoka bungeni. Zawadi ya Simba kudraw. Kwa hiyo kesho Yanga anashinda.
Una hakika?
Ndio.
Kwa nini ama ni jeuri gani hiyo ambayo mnaona kabisa Yanga kesho anashinda?
Wanasema kwamba hivi wenyewe wanatupiga hii mara saba tuzi kuwafunga, ila wenyewe mara saba wanaongea tena. Wasimpige Mangungu tu. Mangungu wasimpige. Kwa maana zawadi ya Mangungu hapa imetoka Dodoma. Zawadi ya Mangungu hii hapa. Imepanda ndege hii mzee. Imetokea Dodoma kuja Tabora kumtafuta Hussein Ibrahim Chirwa, Ticha Chirwa. Ndio hii hapa.
Nikushukuru sana.
Haya, asante.
Yes, mambo vipi?
Fresh, niambie brother.
Safi.
Yeah.
Ya, unaitwa nani?
Kwa jina wanapenda kuniita Guardiola Mnene.
Guardiola Mnene.
Yes, Juma Mgunda.
Ha, sawa, shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba Sport Club.
Ya, unaonekana mnyama kindakindaki. Tuambie kwanza maandalizi yenu, umetazama maandalizi ya Simba namna ambavyo wamejiandaa. Inaonekana mchezo huu Simba wanautaka sana.
Yaani kiuhalisia Simba anautaka sana huu mchezo kwa sababu tunaumia sana kupoteza pointi 5 mpaka sasa kutuacha mtani wetu. Kwa na imani kesho tutamchapa mtani kichapo kikubwa sana.
Ngapi hivi?
Kwa sababu japokuwa wanasema dakika 90, mwache mwache 3-2.
Ya, kitu gani ama ni jeuri gani hiyo ambayo unamaanisha kwamba labda Simba kesho lazima ashinde?
Ya, kikosi changu kimeimarika. Yaani kikosi changu kimeimarika kwa hivi sasa na imani na matumaini. Na matumaini makubwa sana pale ya kushinda kwa kesho.
Nikushukuru sana. Lakini mtani anasema kwamba ni Guantanamo Bay. Hey, kwa maana ya New Amaan Complex. Nyie kama mashabiki wa Simba mlipokeaje taarifa hiyo ya kwamba mchezo utachezwa sasa visiwani Zanzibar?
Sisi kama mashabiki au wana Simba tulilipokea hilo la kuwa kwamba tunaenda Zanzibar. Sisi hatuna shida, watupeleke popote tutacheza. Watupeleke hata Isamuhyo, popote pale tutacheza kwa timu hii. Hatumwachi mtu salama. Yaani hatumwachi mtu salama. 3-4 za kwake mwananchi kesho. Na tuende tunachoomba Mwenyezi Mungu tu atujalie inshallah.
Shukrani sana.
Amina, amina. Tukutane kesho.
Haya, sawa bwana. Mambo ni aje?
Safi, kwema.
Kama kawa.
Kama kawaida habari.
Hii mitaa wanakuita nani?
Wanaita Saidi Kwanja almaarufu.
Saidi Kwanja, tuambie yule ambaye anakutazama, wewe ni shabiki wa chama gani?
Mimi chama cha Simba Sport Club.
Mnyama kabisa.
Kesho Guantanamo, kesho mnyama, kesho mwana Yanga tunamwacha kule kule alipo. Alisema anatupeleka Guantanamo. Kesho tunaenda kumfunga mwenyewe kule Guantanamo.
Lakini mtani, baadhi ya mashabiki wanasema kwamba ni kama wamezoea kuchukua alama dhidi ya Simba. Hii ni mara ya saba. Simba wanaendaje? Mna uhakika kwamba matokeo lazima myapate?
Hakika matokeo lazima tuyapate. Kwa sababu pale kuna Ino Luemba, kuna Oula, kuna Selemani Mwalimu. Wale walikuwa wanachukulia matokeo wachezaji sasa hivi wale hawapo. Sasa hivi wapo wapya wale. Simba sasa hivi imeimarika. Imeimarika Simba. Pacome atapitia wapi? Kuna Rushine Drok. Kuna Kibabage kule. Yule nani wanasema Okelo, hamna mchezaji pale Okelo. Kuna Kibabage kule. Kuna nani huku? Kuna Shomari Kapombe. Atapita wapi? Pacome atapita kwa Kibabage. Pacome atapita kwa nanili? Kesho tunabeba pointi 2, 3. Magoli mawili, pointi 3.
Yes, uzuri bado tuko na mashabiki hapa wanapiga stori kuhusiana na dabi ya Kariakoo. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Fresh. Unaitwa nani mitaa?
Kwa majina naitwa Murshid Hamza, lakini pia ni mkurugenzi wa Tabora Talent Center hapa. Ni mwana Simba kindakindaki.
Yes, tuambie mchezo namna ambavyo maandalizi ya Simba yapo kwa ukubwa kabisa. Umekuwa ukifuatilia Simba walienda Zanzibar mapema sana kuhakikisha huu mchezo wa saba sasa hawaji kupoteza. Mna imani kiasi gani ya kwamba Simba kesho lazima apate matokeo?
Kwa kweli kwetu sisi wana Simba na Simba kwa ujumla tuna imani kwamba kesho tunaenda kufanya jambo ambalo cha kwanza halijawahi kutokea. Si umenielewa? Kutokana na sajili ambazo tumefanya hivi karibuni. Zimekuwa tishio, lakini zimekuja, kila mtu anakuja na maneno yake kulingana na ukubwa tunavyoendelea kufanya mambo yetu. Kwa hiyo kesho tutarajie matokeo makubwa, lakini pia kama kuna mtu labda ambaye ametarajia kukaa ndani kwamba anasikilizia kwamba Simba ana la kufanya, I say mimi nimwambie kesho asogee eneo husika, kama ni kibanda umiza yeye asogee. Tunaenda kufanya mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo ushindi upo 100% na sisi tumeshajiandaa na sherehe zinaendelea huko mtaani, sababu kesho tunajua ni uhakika furu mzuka kabisa yani.
Hakuna pressure yoyote kwa mashabiki wa Simba kwa maana mnacheza na timu ambayo mpaka sasa hivi ni kweli haijapoteza, lakini Simba imepoteza mchezo mmoja, imetoa sare mara mbili. Hiyo kwenu nyie kama mashabiki hili.
Kwetu sisi hatuwezi kusema kwamba tunaogopa, sababu sisi ni timu ambayo ni kubwa. Kuongea na timu ambayo ni namba 6 barani Afrika kwa vilabu ambavyo ni bora sio jambo la kitoto. Kwa hiyo sisi tunajua ni mbinu gani tutatumia. Lakini pia sio kwamba sisi tumepoteza, sawa tumepoteza mchezo mmoja, lakini na Yanga naye pia akafanya ni kadraw. Lakini kesho ndio mchezo wa kwanza Yanga anaenda kupoteza na kwa magoli mengi ya kutosha. Mimi nakwambia ukweli.
Akina nani pale wakianza kwa maana ya mtani Yanga atoki?
Kwa kweli sasa hivi nisikudanganye, Simba sasa hivi imerudi. Kwa hiyo tukimchukulia kwa mfano kama mbele kuna, tukimchukulia kama Selemani Mwalimu, ukimwangalia mtu kama Soa, yani akianza ni ile timu ambayo ni ya ushindi, si ndio maana yake? Kwa hiyo mimi sasa hivi hata nikisema hata yeyote yule akianza kwenye Simba leo, uhakika ushindi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mambo vipi?
Kama fresh.
Fresh. Mwangalie yule ambaye anakutazama sasa hivi, kwa maana wewe ni unaitwa nani kwanza?
Hata Abdul Karim.
Abdul Karim.
Yeah.
Tuambie wewe ni shabiki wa chama gani?
Mimi mshabiki wa Simba damu damu.
Shabiki wa Simba.
Eh.
Kesho mnyama anasema kwamba kivyo vyote vile lazima mpate ushindi, huku Yanga na wenyewe na maneno yao ya kwamba na wenyewe kesho dhidi ya mtani matokeo ni lazima.
Eh.
Kwako wewe unaonaje hii dabi?
Hii dabi itakuwa kama itakuwa nyepesi sana, dabi itakuwa ni ngumu, lakini ushindi uko pale pale. Kwa sababu sio ni mimi kwa sasa hivi kwa uani kwa kuona kwangu mimi. Sio ni kama mtani tunaweza tena tukaingia kiunyonge kama siku zote. Kwa sababu Simba sasa hivi jirudi sana. Simba sio kama ilikuwa ya kupigwa tano ngapi, hamna. Hiyo haiwezi kurudia tena. Maana utaingia kwa nini? Kwa kujituma, na wataingia kwa kujituma, kwa kufurahisha mashabiki. Kwa mambo yote yaliyotokea kipindi cha nyuma nini. Kwa hiyo kesho tunategemea ushindi tu. Ndio tunategemea sana. Kwa hiyo yote anaweza akafanyaje akafunga. Sio kama ile Simba ya zamani ya kuwekewa mkono kama hivi na hivi, wala hatutaki sasa hivi.
Ni kwenda mbele.
Kushukuru sana.
Shukuru sana.
Bwana, ndo namna hivyo ambavyo tambo za mashabiki kutoka hapa mkoa wa Tabora, mashabiki wa Simba wakizungumza la kwao ya kwamba Yanga kesho lazima apoteze, huku wa Yanga na wenyewe wakijibu mashambulizi ya kwamba kesho na wenyewe huenda wakapata matokeo mazuri dhidi ya mnyama Simba. Ambacho kimesubiriwa sasa hivi ni mtanange huo kati ya Yanga dhidi ya Simba, mchezo ambao utachezwa New Amaan Complex, lakini kwa Yanga wakiubatiza jina la Guantanamo Bay. Kutoka mitaa hii, jina langu mimi ni Elia Daniel na hii ni Tbr24 Media. Mpaka wakati mwingine.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotion wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.